Uharamu wa kutoa mimba. Anasema wajaa fi risala fi ad-dimai at-tabi'iyya lin-nisa, na imekuja katika kitabu kilichopewa jina hili Risalatun fi ad-dimai at-tabi'iyyati lin-nisa'i. Hiki ni kitabu chenye kuzungumzia damu za kimaumbile za wanawake. Hizo damu zinazotoka wanawake, damu za hedhi, damu za nifasi, damu za nini, hizi damu hizi hukumu yake nini? Kitabu hicho ameandika lifadilati Sheikh Muhammad ibn Uthaymeen, ameandika Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen. Anasema hivi katika kitabu chake, annahu, ni kwamba idha qasada, pindi atakapokusudia, min isqatihi, kutoa ile mimba yake, itlafahu, akikusudia kuharibu tu basi. Anasema annahu idha qasada, atakapokusudia, min isqatihi, kuitoa ile mimba, itlafahu ni kuharibu tu, hakuna sababu nyingine ya msingi, aamue tu kuiharibu ile mimba. Fahadha, basi jambo hili, inkana, itakapokuwa, baada nafkhi ruhi, baada ya kupuliziwa roho, yani miezi minne ishatimia, itakapokuwa kuharibu mimba baada nafkhi ruhi, fahuwa hakadha, inkana baada nafkhi ruhi fihi, itakapokuwa baada ya kupuliza roho katika mimba ile au katika mtoto yule, fahuwa haramun, basi tendo hilo ni haramu, bila raibin, bila ya mashaka, liannahu, kwa sababu qatlu nafsin, hiyo sasa itakuwa ni kuiua nafsi, bighairi haqqin, pasi na haki yoyote, wa qatlu nafsi almuharramati, na kuiua nafsi iliyoharamishwa, kuua nafsi bila ya sababu, haramun, hilo jambo ni haramu, bilkitabi wasunnati walijma'i, kwenye Qur'ani na katika sunna na makubaliano wanavyuoni, hilo jambo wamekubaliana ni katika mambo ya haramu. Haya ni maneno aliyoleta Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Bimaana maneno haya yanaashiria kama itakuwa mtu anataka kutoa mimba kwa lengo la kuharibu bila sababu, itakuwa hivyo ni haramu. Ikija kinyume sasa, kuna sababu ya kisheria, madaktari wamethibitisha, basi hapo itakuwa mimba hiyo inatolewa kidharura kwa masharti tuliyoyataja mpaka zimalizike zile njia zote za kuweza kudiriki uhai wa huyu. Zikiisha hizo hakuna njia, basi anaweza kuruhusiwa hapo akaitoa mimba hiyo. Haya.